Eore Mobix Mobimba Buraza Keita Jigere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi, usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV. Tumemaliza shughuli yetu na hapa tunapiga na mwenyekiti wa waigizaji mkoa nani wilaya ya Kibaha mjini, na ndo tunamalizana naye hivi. Hongera kwanza bro kwa kufanikisha jambo kubwa kama hili.
Asanteni sana.
Sana, najua kipindi unaliandaa ama unakuja na wazo haikuwa rahisi. Tupitisha kidogo kwa yule mtu anayeona haya mafanikio, ugumu ulioupitia kwanza.
Kimsingi hakuna mafanikio asiyekuwa na changamoto. Nimepitia magumu mengi mpaka hili limefanikiwa, lakini hakuna kinachoshindikana kwa uwezo wake Mungu. Hili jambo limekamilika kwa uwezo wake Mungu, si akili yangu binafsi, ila uwezo wa Mungu limepelekea nifanikisha hili. Nimepitia magumu, lakini leo tunafurahi tumekamilisha hili.
Kabisa. Watu wamejaa, watu wamekuja kwa ukubwa, viongozi waalikwa wamekuja. Kwako wewe hii inatengeneza picha gani? Yaani inakutengenezea nini?
Binafsi kila siku waga naongea, kuna kipaji na ngekewa. Kwa hiyo siwezi kusema nimebarikiwa, ila mnaniangalia mnaweza mkasema kwamba nimebarikiwa kipaji cha uongozi na ushawishi. Lakini ngekewa ni kwa wale watu ambao wanaweza wakapewa uongozi na wasijue namna gani ya kuongoza. Kwa hiyo sijisifii, nyinyi ndio mtasema nina ngekewa ya uongozi ama nina kipaji cha uongozi. Lakini cha pili, hii yote inatokana na uaminifu kwa watu. Utakapokuwa mwaminifu kwa watu na watu wanajenga imani kubwa. Namna ambavyo nimelichukulia hili tukio, nililichukulia tukio la kawaida, lakini limekuja kuwa kubwa mpaka mimi mwenyewe nakosa cha kuzungumza, maana siamini. Huu ni uzinduzi tu wa ofisi, niliona jambo la kawaida, lakini lilivyochukuliwa tunafikiria sasa huo uzinduzi wa chama utakuwaje?
Utakuwaje?
Yeah.
Na hilo limekuwa swali ambalo najiuliza tokea niko hapa. Mimi nimekuja mapema sana, saa 8 nilikuwepo hapa. Najiuliza kama ni uzinduzi wa ofisi umekuwa mkubwa namna hii, kwa chama itakuwaje? Hivi unaweza ukatupa picha kidogo?
Yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha. Leo tulikuwa tuna test mitambo na kwa bahati nzuri mitambo imetiki. Tushaona uzinduzi wa chama tuuboreshe vipi. Naamini uzinduzi wa chama utakuwa huu mara 10 yake. Tukutane Destiny Hall mwezi wa 10 kwenye uzinduzi wa chama cha waigizaji.
Kabisa. Nimeona mgeni rasmi amezungumza kwa namna anavyoiona sasa Kibaha inakuwa kwa kupitia nyie. Anaona sanaa ya Kibaha ikikua. Ukisikia mtu kama yule ambaye ni mgeni rasmi anazungumza mambo kama yale, unajisikiaje wewe?
Binafsi nafarijika kwa sababu haya mambo, huu mwitikio unatokana na yale unayofanya. Imani yote watu wanahamasika, wanaamini sasa chama kimempata mwenyekiti makini, mwenyekiti mwenye kujua nini nafasi yake. Kwa hiyo nafarijika nikiona viongozi wanakuja wanaamini kupitia chama. Chama cha waigizaji leo hii kina madiwani takribani 8, lakini wamehamasika kupitia Jumanne Kambi, kupitia uongozi na weledi wa Jumanne Kambi, na wao wamehamasika kujiunga na chama na hali ya chama inavyoendeshwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo naamini tunakoelekea kuna mazuri zaidi, kwa sababu tumekichukua chama tunakileta kwenye serikali na serikali itambue kwenye chama. Kwa hiyo naamini tunafanya kwa kushirikiana. Hii ni rasharasha tu, mvua kamili inakaribia kunyesha.
Kinachonifurahisha au kinachonifurahishaga mimi kwamba kila tukio ambalo linaandaliwa haswa sasa hivi kuhusiana na Kibaha na movie kwa ujumla, lililopita yani linalokuja linakuwa kubwa na kuliko lililopita. Unadhani nini kinafanya nyewe mfanikiwe kwa namna hii?
Nilisema mwanzo kuna kipaji na ngekewa. Wengine sisi waga nikisemaga kauli ni nabii wanachukiaga, lakini ukweli kwamba unaweza ukakaa ukatafakari jambo ukaliona kwamba jambo hili linaweza likaleta tija na ukilifanya linaleta tija. Naamini nilifikiria namna gani naweza nikawasaidia wasanii wa kuigiza. Nilitafakari mambo mengi sana, lakini niliona kuna sehemu hawafikii malengo yao. Wanaanza mwishoni bila kuanza mwanzoni. Walipoteza uaminifu kwa kipindi kirefu sana. Baada ya kuchaguliwa nilisema niko tayari wanilaumu kwa kuto kufanya kazi kwa sasa hivi, lakini kwanza niheshimishe thamani ya msanii. Nilianza na kuwasajili, tulianza na kufungua kaunti, tukaja nini ku ofisi, si ndio? Na kama tumemaliza na ofisi tunaenda kuzindua.
Kinachofuata ni kufanya kazi. Sasa hii tutakapokuwa na vitu vyote hivi, ni rahisi mtu kujua tunapatikana wapi, ni rahisi mtu akitaka kutupa hela anajua anatutumia kupitia njia gani. Kwa sasa hivi watu wameshaona misingi ambayo nilifikiria inaweza ikaenda kuleta heshima kwa wasanii, na sasa hivi watu wamerudisha imani kubwa baada ya kuona vile vipaumbele vyangu, lakini bado sijamaliza. Kuna mambo kama matatu yatakuwa makubwa zaidi ya hili ambalo ila leo. Kwa kila linalokuja ni kubwa zaidi ya lile lililopita. Wajiandae, wakae mkao wa kula.
Au sio? Napenda kujua kipindi mnakuja na hii wazo la uzinduzi wa ofisi, kuna namna mlikuwa mnapigwa figisu mna au zile, unajua kuna ile kukatishwa tamaa bana, iliwezekana na nini, kuna hiyo ilitokea kwenu labda?
Ya hiyo kila sehemu ipo. Hakuna mtu anayependa maendeleo ya mwenzie. Hata katika hili vikwazo vilikuwa vigumu sana. Walikuwa wakisema hakuna kitakachowezekana. Watu wengine walifika hapa kwa kutaka kuona na namna gani hili jambo linafeli ili watoke kifua mbele. Lakini naamini siku zote ukimwamini Mungu hakuna kitakachoshindikana. Wamefika, wameangalia kilichotokea na wamekubali kwamba kuna utofauti wa kipaji na ngekewa. Kuna kiongozi, yani kuna kiongozi na bora kiongozi. Kwa hiyo viko vingi, si kila kitu mtu useme. Kipindi watu wanabeza hili jambo hawakujua mimi nina silaha gani nyingine. Ninachojivunia au ninachoamini kwamba kuna watu wananisikiliza wako nyuma yangu, na wakisikia kwamba Kambe nina jambo, na kwa sababu wanajua Kambe ni mtu ambaye amenyoka, lazima wafike waje kunishika mkono. Nafikiri mmejionea na jambo linasapotiwa kama mlivyoona.
Na jambo linasapotika. Safi sana. Mimi ni tumalize leo, tunajua ni siku ya furaha, nikikwambia kwamba leo ni kati ya siku ambayo umefanikisha jambo kubwa kwenye uongozi wako, nitakuwa nakosea?
Ya hautokosea kwa sababu kwangu mimi ni kitu cha kawaida, ni jambo kubwa, lakini kwangu mimi katika falsafa yangu ya uongozi hili ni jambo la kawaida, kwa sababu katika nyakati zote ninazopitia za uongozi huwaga naacha alama kila napo kwenye kipindi cha uongozi wangu. Kipindi kilichopita nilikabidhiwa timu inaitwa Benfica ya mpira wa miguu. Nilikuta timu haina hata mipira wala jezi, lakini kipindi nakabidhiwa umeneja katika ile timu mpaka naachana na ile timu, timu ina mipira ya kutosha, timu ina bibsi, vifaa vya mazoezi vya kutosha, timu ina jezi za kutosha. Kipindi hicho ilikuwa jezi mechi wana kodi. Kwa hiyo naiacha kwa vitu vimeshakamilika pale. Lakini pia katika harakati za uongozi nilichaguliwa nikiwa mwenyekiti wa shina la mapambano. Lile shina lilikuwa lina watu wengi sana. Lile shina lilikuwa halina chochote, lakini kwa nafasi yangu na maono yangu niliyobarikiwa, nilipambana, nilihakikisha lile shina liliweza kupata mradi wa matofali. Wanayenijua au wanayejua, wanayesikia hii, wanayefahamu wanajua kabisa. Nilihakikisha siwezi kuwa katika kikundi ambacho hakina miundombinu. Nilipambana kwa kuwashirikisha wadau wangu. Lile shina liliweza kupata mradi wa matofali. Lile shina kwa upande wa kina mama waliweza kusapotiwa mradi wa mabatiki. Nililiacha lile shina lilikuwa linajiendesha kiuhalisia. Nikateuliwa nafasi ya mjumbe wa kamati ya utekelezaji wa vijana kata ya Kongowe. Kipindi nateuliwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Kongowe, nilikuta jumuiya ya vijana ilikuwa haikuwa na mradi wa aina yoyote. Nikiwa kama mjumbe niliweza kupushi maendeleo pale. Katika kipindi changu cha ujumbe wa kamati ya utekelezaji kata ya Kongowe, nilihakikisha naishawishi viongozi wenzangu. Nilifanikiwa katika kipindi changu cha ujumbe kuunda mradi wa stationery na internet cafe. Tulifanikiwa kwa 100% na ofisi tulipata na vifaa vilitokea. Ya Mungu mengi.
Kwa kwako hili sio jambo geni au sio jambo jipya.
Yeah, kwangu mimi. Na ndio maana nasema kwamba kwa hili kwangu mimi ni muendelezo, kwa sababu napenda sana kusaidia watu, tofauti na viongozi wengine. Wanapopata nafasi wanapenda kujisaidia wao pasina wale wanaowaongoza. Nilipindi na kuwa mjumbe nilichaguliwa kuwa katibu wa vijana wa kata. Baada ya kuwa katibu wa vijana wa kata, jumuiya ya vijana nayo ilikuwa haina kitu. Nilihakikisha hadi namaliza miaka yangu mitano, jumuiya moja ya vijana kata Kongowe niliachia mradi wa viti. Leo hii wanajiendesha shughuli zao wao wenyewe kwa jiendeleza. Nimeingia upande wa wasanii kama hali ulivyoikuta. Nilikuta hakuna wanachama bali kuna wasanii. Nilikuta hakuna chochote. Nikaona hapana, siwezi kuwa kiongozi kwa kuwa Mungu amejalia. Nina uwezo wa kuwasapoti hawa kiakili na kimaono. Basi walao niwasaidie. Nilikuta kuna wanachama, kuna wasanii. Nilipambana kuzunguka kata 14 kutafuta wanachama kujiunga na hiki chama, niliwapata. Nilizunguka kata 14 kutafuta changamoto za wasanii, nimeshazijua. Baada ya kuzijua nikakaa nikatafakari ni njia gani naweza nikapita ili niweze kuwasaidia wasanii. Nikaona njia ya kwanza kupita, lazima tufungue akaunti ya chama. Mwanzoni kulikuwa na ubabaifu mwingi sana.
Njia ya pili nilisema lazima tuwe na center ambayo tunapatikana sisi wasanii, na leo hii tumefanikiwa kufungua akaunti ya chama, tumefanikiwa kufungua ofisi ya chama cha waigizaji, tunaenda kukitambulisha chama kwa kukizindua chama. Baada ya hapo tunaenda sasa njia ya mwisho ambayo kila msanii ambaye ndo anaitarajia anaifurahia, ya kuingia sasa kambini kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo tukianza kufanya kazi hatutakuwa na kitu kingine ambacho tutakachokuwa tunadaiwa. Kama ofisi tunayo, akaunti tunayo, kwa hiyo sasa tutakuwa tunafanya kazi mfululizo. Lengo ni kuwaheshimisha wasanii wa Kibaha mjini, lengo ni kuwaheshimisha wasanii wa mkoa wa Pwani, lengo ni kuwaheshimisha wasanii wote waone kwamba hizi njia tukizipita kikamilifu, tukiwa waaminifu kwa watu wanaotuangalia, kila kitu kinawezekana bila ubabaifu. Leo hii naamini kupitia haya sanaa ya Kibaha mjini itabadilika. Vijana wengi wameperform mliona, lakini kila anayepanda anatambua mchango wangu. Sina kikubwa, lakini kile kidogo nilichokuwa nacho atakaponiambia naguswa, niko tayari nijinyime, lakini nimsaidie yeye ili aweze kwenda. Leo ameongea wenyewe na mmesikia. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhakikisha ile jambo linaenda. Mungu mwenyewe ndo atakayeweza kuyalipa haya, maana hakuna mtu anaweza kulipa.
Kabisa. Hapa kikubwa kinachokuja tena ni uzinduzi. Una nini cha kuambia? Una wito gani kuambia wanachama? Kuna wadau wapya? Unajua hivi vitu vinahitaji investment, unajua. Una nini cha kuambia?
Ya binafsi, uzinduzi wa chama cha waigizaji tutafanya mwezi wa 10 tarehe 14 katika ukumbi wa Destiny Hall pale kwa Matiasi. Maswali yalikuwepo mengi sana. Kwa nini tulifanya sherehe hapa badala kufanya ukumbini? Nilisema hii sherehe itafanyika hapa kwa sababu wasanii wengi wa Kibaha mjini hawajui ofisi yao ilipo wapi. Kwa hiyo lazima tufanye sherehe ilipo ofisi, wasanii watakaofika hapa ndipo watakapotambua ofisi yetu iko hapa. Lakini tunaenda kukizindua chama rasmi sasa, watambue chama cha waigizaji kipo. Tutaenda kufanya uzinduzi mkubwa sana ambao wa kihistoria pale Destiny Hall mwezi wa 10 tarehe 14. Kwa hiyo kwa yoyote ambayo atakayeguswa kukisaidia chama cha waigizaji, milango iko wazi. Kampuni yoyote, kiwanda chochote kitakachohitaji kuleta matangazo yao au kuwa pamoja nasi, tuko tayari kushirikiana nao. Lakini pia kwa wale ambao tuliweka interval za kiingilio, kwa mwanachama yoyote ataingia kwa shilingi 10,000. Lakini pia kwa wale viongozi maalum pia wana deadline yao, ama kuna vitu ambavyo tuliwaekea pale. Kwa hiyo kuna kadi zitatoka muda sio mwingi, kwa kuwa jambo mwezi wa 10 kila kitu kitakuwa wazi. Hiyo ni funga kazi ambayo kila mmoja sasa atajua kwa nini Dar es Salaam waweze, sisi tushinde. Sasa tunataka tufanye sisi zaidi ya Dar es Salaam, kwa sababu kabla haijawa Dar es Salaam yote ilikuwa inahesabika Pwani. Naamini sasa Pwani, Kibaha mjini inaenda kufanya kitu kubwa cha kuzima mikoa yote na wilaya zote.
Kabisa.
Yajayo yanafurahisha.
Mi swali langu la mwisho kwamba kwa kila jambo nakutana na watu wasanii wakubwa amini, na inakuwa ni kama surprise kwa watu ambao wanakuwepo kwenye tukio kama leo tumeona.
Yes.
Unajua, unadhani wewe unawezaje kuwaleta? Kuna watu unaona huyu mimi namwezaje huyu, lakini kwako inakuwa ni uwepesi. Na napenda kujua kwanza ikoje mahusiano yako wewe na hawa wasanii ambao tunaonaga hapa?
Ya kimsingi kuna watu walikuwa hawajui undani wa kwangu mimi ulivyo. Kipindi wasanii wananiomba niwasaidie, nilikuwa sijui sanaa. Nilikuwa nasaidia kwenye mipira na sehemu nyingine tofauti tofauti. Lakini kipindi naingizwa kwenye sanaa niwasaidie wasanii. Kipindi cha kwanza kweli wasanii wajanja walinisumbua sana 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 sana. Meneja fanya hiki, fanya kile, afu kinachofanyika kifanyaje? Hakionekani. Kwa hiyo sasa nikasema nitafika mimi mwenyewe ili nihakikishe mambo yanaenda. Kwa hiyo nikaisoma kwanza kwa muda mchache sanaa jinsi inavyoenda. Baada ya kuisoma sanaa pia nikajifunza. Nilifanya tour ya kukutana na viongozi na wasanii wakubwa wote. Yaani hakuna msanii mkubwa atakayemsikia kambi anaongea yeye ajue asifahamu. Kwa hiyo wanatambua kwamba na wao pia wasanii wakubwa wana mchango mkubwa ambao mimi nawapatia. Na ndio maana hata nikipiga simu leo kuna alama za wasanii wakubwa wengi sana ambao wamekosa kufika na wengine wamecheleweshwa kufika kupata taarifa. Wanalalamika kwa nini umetunyima jambo lako, hali ya kwa wewe ya kwetu tukikwambia unafanyaje? Unaitika. Lakini mimi nilichukulia la kawaida. Kwa wale ambao waliobahatika kuwepo niliwapigia simu tu, njoo njoo njoo, ili kwa sababu ili tukio kubwa la wasanii na nyinyi walao muonekane, mkionekana mnahamasisha na wale wengine. Lakini bado koki haijafunguliwa, tutaenda kufungua koki siku ya kwenye uzinduzi. Kwa hiyo wasanii wakubwa ninao karibu nao, kwa sababu walio wengi baadhi pia na urafiki nao na tunasaidiana katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu walikuwa hawakujua kwa nini. Kwa hiyo nilijifunza pia kupitia wasanii wadogo, lakini nikafanya tu kupitia wasanii wakubwa nijue. Sasa baada kujua madhaifu ya wasanii wadogo, nikaenda nikatambua pia na madhaifu wasanii wakubwa, nikabaki katikati. Sikuwa msanii, lakini sasa hivi hata wasanii wanasubiri sana, kwa sababu naijua sanaa kuliko hata wasanii wenyewe.
Kabisa, mimi nikushukuru sana.
Kwa hiyo kimsingi iko hivyo, na mimi nashukuruni sana BinaTv, Online TV.
Kwa hiyo kimsingi tumeanza hizi harakati tukiwa pamoja, nyinyi mnajua tunaanza mishemishe kila kata za kuzunguluka kuhamasisha wasanii tukiwa wote. Leo hii mpaka tunafikia hapa, na mimi nikasema siwezi kuwaacha, maana Waswahili wanasema unayetafuta naye kuni ndio utakayeota naye moto. Kwa hiyo naamini kila tukio linalokuja lazima na nyinyi muwepo, kwa sababu tulianza pamoja. Na mimi pia naendelea kuwashukuru kwa ukaribu wenu na chama cha waigizaji, kwa ukaribu wenu na wasanii wote waliopo Kibaha mjini. Narudia tena kusema yajayo yanafurahisha. Aheri ya sasa.
Kiufupi jambo watu ambao wamelifanikisha hili jambo kwa ukubwa ni huyu madam ambaye niko naye hapa mbele. Hongera kwanza bana.
Asante.
Hongera kubwa kwanza.
Asante, asante, asante.
Kwanza ukiona umati mkubwa wa watu wamejitokeza, kwako unajisikiaje?
Natamani kulia, unajua eh? Yaani natamani kulia sababu ni kitu ambacho sikukitegemea.
Kulikuwa ni mchakato huu.
Yaani sitaki kuamini, huwezi amini.
Hongera.
Asante.
Asante sana. Najua kikweli kila mtu ana furaha, hasa na mimi ambaye nilikuwepo tokea mwanzo wa mchakato mpaka sasa hivi nimeona mafanikio makubwa. Cha kwanza, unahisi wapi mmefanikiwa mpaka kuwaleta viongozi wa serikali, viongozi wa chama pia wako hapa, mke wa mbunge yuko hapa, wasanii wakubwa kama hao ambao tunawaona. Unahisi kwamba kwa nini mnafanikiwa?
Mafanikio yetu, sera yetu bado iko pale pale, kwa sababu tunafanya vitu vinavyoonekana. Tunafanya vitu vinavyoonekana na kila anayetusapoti, kile anachotusapoti tunahakikisha anakiona. Kwa hiyo hiyo ni silaha, kwa sababu katika jambo la aina yoyote, cha kwanza kuaminiwa. Tunashukuru Kibaha imetuamini. Nadhani unaona huu umati unadhihirisha tumeaminiwa.
Yaani hawa kuanzia nadhani kuanzia saa 8 mpaka sasa hivi ni saa 1 kasoro, watu wapo hawajapungua wana
Hawapo na hawakubali kutoka na hawatamani kuondoka. Na hii itakuja kudhihirisha kila nabii anakuja na kitabu chake.
kabisa.
Niwape imani wasanii wote wa wilaya ya Kibaha mjini. Sisi uongozi wetu hatutaki mbambamba. Cha kwanza tunamtanguliza Mungu. Pili, hatupendi kukata tamaa, tunajipa imani. Tatu, si kwamba yani sijui hata nisemeje yani kwa fulani nilokuwa nayo, ila tu nipende kusema kama kuna wasanii wowote wale ambao wako sehemu tofauti wajitokeze, waendelee kuchukua fomu kama ulivyoona leo tumeendelea kugawa fomu pale. Itakapofikia kwenye uzinduzi tutasitisha swala la fomu bure, kwa sababu tumewaonyesha tunafanya kazi kwa vitendo na mpaka sasa wana imani na sisi na tutaendelea kuwa na imani nao.
Kabisa hapo hapo. Kipindi mnakuja na hili wazo la uzinduzi wa ofisi na nini, je, kuna namna mlikuwa mnakwamisha na baadhi ya watu ama kwenu ilikuwa ni mserereko
Ni kweli hilo lipo, hilo lipo sehemu nyingi tulizopita, na kuna baadhi ya wengine hawakufika, lakini kwa hili wakiliona watajisikia aibu. Ila ninawaambia pia bado hawajachelewa, kwa sababu lengo la Kibaha mjini bado linahitaji watu wengi, sapoti kubwa. Tunahitaji tufanye movie zetu, tamthilia na vitu vingine. Walioendelea kutuahidi, yawezekana labda kwa namna moja au nyingine hali yao haiko sawa, basi tuwaambie bado ahadi yao wanaweza kuikamilisha na tunaipokea
kabisa kwa ajili ya kuendeleza chama?
kwa ajili ya kuendeleza chama. Tunatamani tuzidi hapa. Tunatamani tuzidi hapa.
Sawa, huu ni mwanzo mzuri sana kwa namna inavyoonekana. Una nini cha kuambia haswa wana Kibaha kwa ujumla? Hii sio waigizaji, sio wananchi na nini, kuna namna mnakuja kuibeba sanaa ya Kibaha. Una nini cha kuambia?
Kikubwa nipende kuambia wasanii wote wa wilaya ya Kibaha mjini, sababu hilo ndo kubwa ambalo tunalisimamia, wajitahidi kufanya mazoezi, wajitoe kama sisi viongozi wao tulivyokuwa tunajitoa. Tumejitoa sana, wewe mwenyewe unajua, wewe mwenyewe umetubeba katika watu ambao hatuwezi kuwasahau.
Kabisa. Kabisa.
Bina hatuwezi kukusahau, umetubeba na uendelee kutubeba. Tunakoenda kwenye mafanikio na sisi tutakuwa na wewe, hatukuachi. Kwa hiyo wafanye mazoezi, mambo mazuri yanakuja. Nadhani umeona igizo lilofanyika pale ni jitihada zetu pamoja na Mheshimiwa Mtete, Director Mtete pamoja na Kimbute ndio wamedesign lile pale igizo na wamefly.
Na watu wamefurahi. Sawa, hapo hapo nimepiga story na Bavo, amesema kuna movie ambayo inakuja kutoka, ameigizia huku huku na ni movie kubwa. Akasema huku vipaji vipo. Ukisikia msanii mkubwa kama yule anazungumzia hivyo, wako unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu hiyo yenyewe filamu aloshutia ilikuwa ni kwangu, walikaa kambi kwangu, Bavo ni mwanangu, japo tumecheza Pamoja, lakini ananiheshimu kama mama yake.
Na jambo
Wote wakina Giant, Tolu huyu walikuwa kwangu takriban ya miezi miwili. Hiyo movie mimi mwenyewe nipo na nimecheza jambazi ya inaitwa Ngutumi, inakuja.
ni balaa. Asante sana. Mimi leo najua tuwezi kuongea mengi kwa sababu una furaha, umependeza. Nikuache kwanza. Mimi nadhani bado tuna muda, tutazungumza vitu vingi sana. Lakini jambo la mwisho la kuambia wana Pwani, wana Kibaha. Hem, tuambie jambo la mwisho.
Jambo la mwisho, cha kwanza nitoe shukrani kwa hapa Visiga pamoja na mheshimiwa diwani wa viti maalum ambaye ni Doris. Doris amefanya jambo na ndio maana wengine wameguswa. Isingekuwa yeye kufanya jambo tungeonekana bado ni watu wa bla bla. Kupitia alilolifanya Doris litaendelea kuishi mioyoni mwetu. Pia niwaombe wote waliozungukwa hapa tuendelee kushirikiana nao kwa sababu kuna sapoti nyingi tumezipata kupitia kwao. Nitoe shukrani hizo kwa wote waliotuzunguka na niwaambie nawapenda sana.
Mimi nikushukuru sana baba.
Na mimi nakupenda pia.
Asante sana.
Asante.
Wamelifanikisha hili jambo kwa mafanikio makubwa ni huyu madam ambaye tuko naye hapa mbele. Madam, habari yako kwanza?
Salama, habari ya kwako?
Mimi niko vizuri. Kwanza naomba kuuliza, uliwezaje kuguswa na jambo kubwa kama hili ambalo linagusa vijana wengi, kuwakabidhi ofisi kubwa kama hii ambayo ungeweza kufanyia hata biashara, ukapangisha, ukafanyaje? Iliwezekana vipi kwanza?
Asante sana kwa swali zuri. Nafikiri hili litakuwa kwa mara ya pili tena kulijibu. Kwanza kabisa mimi ni mheshimiwa diwani.
Yes, najua
Mimi ni mheshimiwa diwani na maana nazungukwa na watu wengi. Katika watu wengi wanaonizunguka pamoja na wasanii pia. Ni watoto wangu, nachukulia hilo. Na kama ni watoto wangu, sipendi kuona watoto wakiwa wanahangaika. Sipendi kuona watoto wakiwa wanatangatanga. Ili mradi jambo liko kwangu na liko katika uwezo wangu, nikaamua nitoe. Haijalishi biashara, haijalishi chochote. Nimetoa kwa upendo wangu na furaha yangu. Kwa kuwa na mimi ni msanii na ninapenda wasanii na ninawapenda vijana. Kwa hiyo si kitu kutoa kwa watoto.
kikubwa sana. Lakini tuna viongozi, si viongozi wote wanaweza kufanya jambo kubwa kama hili. Unadhani utofauti wako wewe na viongozi wengine uko wapi?
Sijarudia.
Nasema kuna viongozi wengi wana hivyo vyeo na nini, ila hawezi kufanya mambo makubwa kwa jamii, hawezi kurudisha kwa jamii kama wewe. Unadhani utofauti wako wewe na viongozi wengine ni upi?
Mimi nafikiri kutoa ni moyo. Kila mtu Mungu alivyomuia kwenye moyo wake. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya kutoa. Hivyo mimi ndio ninavyojiona. Nafikiri Mwenyezi Mungu alinileta duniani kwa ajili ya kutoa. Ndio hichi ambacho nakifanya. Kwa hiyo siwezi kujilinganisha na mtu mwingine. Doris ni Doris. Hawezi kufanana na mwingine yoyote. Mimi ni diwani, diwani ni mimi.
Hiyo imeenda hiyo.
Siwezi kufanana na mwingine yoyote.
Hiyo imeenda.
Kila mtu ana wito wake alioitiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nafikiri huo ndio wito wangu.
Ukiona wewe ndo sababu ya hao watu wote kujazana hapa, unajisikiaje? Yaani ukiona wewe ndo sababu ya hao watu wote kujazana hapa.
Kiukweli siku ya leo kwangu imekuwa furaha ambayo yani haina kifani. Haina kifani. Yani nina furaha kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Hakika watu wamenivisha nguo, wasanii wamenifurahisha, mama mbunge amenifurahisha, mwenyekiti wangu wa chama. Yani leo nimejiona Doris mpya.
Na umependeza kweli.
Doris mpya, yani asante sana. Yani Doris mpya, Doris wa kimataifa.
Kwako pia ulikuwa uifikiri kwa ukubwa namna hii, watu wamejaa, pameshona, pamefanyaje, jambo limeenda vizuri. Naamini kibinadamu kuna namna ulivyokuwa unakaa pale chini, kuna nini kilikuwa kina rotate kwenye akili yako?
Kiukweli akili yangu imeroli, imeona mbali. Najiona Doris sio huyu. Najiona Doris wa mbali sana. Naona sehemu hii inakwenda kubadilika kwa kivyengine kabisa. Kwa sababu kwa wingi wa watu hawa leo ni promo kubwa sana kwenye ukumbi wangu. Yoyote ambaye ataambiwa kwenye ukumbi wa Doris atajua ni hapa. Kuanzia hapa mpaka Mlandizi mpaka Kibaha mjini. Hakika nimefurahi sana. Sana.
Safi sana. Sasa ofisi tayari, una ujumbe gani kwa wasanii ama na viongozi wa Kibaha mjini?
Ushauri wangu kwa wasanii wasichoke. Hii ni ofisi yao. Hii ni ofisi yao, waitumie kama vile mimi nilivyowatumia wao kufanya hapa kitu, na wao wanitumie mimi ili ofisi iendelee kukua. Ukizingatia mimi ni mkurugenzi wa fedha na uchumi, kwa maana hiyo tushikane na wao ili tuweze kuikuza ofisi yetu na eneo letu la kibiashara hili. Yaani tunataka ili eneo letu sasa la Kibaha lichangamke, likue.
Changamoto
Ndio maana ya kutoa hii ofisi hapa.
hapo ni hapo hapo. Unaiona wapi sanaa ya Kibaha sasa hivi baada ya Uongozi huu na umekuwa ukifanya mambo yanaonekana, unaiona wapi sanaa ya Kibaha ama ya uigizaji?
Hakika sanaa ya Kibaha naiona mbali sana. Naiona tunafika hatua mpaka hatua. Usipoangalia tunaweza tukawazidi hata watu wa Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi tunatoka kwenye wale wa zamani, sasa tunataka watu wapya, tunataka vijana wapya, na vijana wapya watatokea Kibaha. We mwenyewe umeona pale ule mchezo ambao umeonekana, japokuwa hukuisha, lakini mchezo ulikuwa mzuri, mchezo wenye hamasa, wenye kuvutia kila mtu. Kila mtu alishangaa. Kwa maana hiyo naiona Kibaha ya mbali yenye wasanii wakali zaidi na vipaji vya kutosha.
Na vipaji vya Mimi leo nitakutafutaga siku moja tu tukae tupige story, tujue maisha yako, tujue, unajua kuna watu wanajiuliza madam mbona mzuri hivi ana mahusiano. Hem, tuambie kidogo hilo la mwisho la kizushi.
Mahusiano ninayo kwa kweli.
Uko kwenye ndoa?
Niko kwenye ndoa, nina mume na watoto wawili kwa kweli. Na uzuri huu, ndoa yangu ya amani, yenye furaha.
Na ndoa yako ni ya amani.
Kiukweli namshukuru Mungu.
Asante sana, mimi nitakutafuta siku nyingine tutazungumza, naona giza linaingia, nikuache kamalizie majukumu mengine.
Asante sana, nashukuru. Karibuni sana Kibaha mjini.
Asante sana. Nduzi, tuko na watu mbalimbali, lakini katika watu ambao hawajabaki nyuma ni Mheshimiwa Twiga, si ndio hivyo?
Naam.
Au jambo?
Naam.
Umependeza.
Asante.
Hongera sana. Kwema?
Kwema.
Kwanza tuambie umeionaje kwanza uzinduzi wenyewe na ulitegemea kwamba utakuwa mkubwa kwa namna hii?
Mimi kwa sababu namwamini sana mwenyekiti wangu nikiwa kama makamu mwenyekiti, lakini pia nikiamini crew ya chama cha waigizaji wilaya, niliamini kwamba tutafanya kitu kizuri sana na matokeo yake yamekuwa ni mazuri na tumefanya kwa ukubwa wake kwa sababu tumezingatia protocol. Ukiangalia kulikuwa na uongozi wa serikali, uongozi wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, wameamua kushiriki na sisi, lakini pia wananchi, wasanii mbalimbali wamejitokeza kwa wingi. Kwa maana hiyo wananchi wana imani na sisi na wana imani na chama, lakini pia kikubwa sana nilichokigundua kwamba Mheshimiwa Rais ana imani sana na vijana, ana imani sana na wasanii. Ndio maana ameamua kutuma watu wake ambao ni viongozi wa chama, wa serikali, vijana ambao tunajitoa ili kuendelea kusukuma gurudumu hili kwa ajili ya kuhakikisha wasanii na vipaji vyao tunaviinua kwa pamoja.
Safi sana. Kwako wewe umekuwa mtu ambaye ukisapoti, umekuwa mtu ambaye ukijitoa na kila kitu. Kwa sasa hivi unaona mmefanikiwa kwa kiasi gani kwanza kukikuza chama, lakini na mafanikio ambayo chama kinayapata direct, unaona mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Mimi kwa upande wangu naona tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu tumekutana vijana ambao tunahitaji kujituma na matamanio yetu ni kufika mahali. Kwa hiyo ili tufike mahali lazima tuende na wenzetu. Na kwa upande wangu mimi naweza nikasema kiwango cha kufikia kuwa na ofisi, tuweze kusema kwamba tayari tumepiga hatua kubwa, tunajitambua na tunaelewa nini tunafanya, lakini pia tumeamua kushirikisha ngazi zote ambapo kila mmoja kwa nafasi yake ameweza kuchangia.
Unadhani Kibaha kama imechelewa fulani hivi, nini kiwa kinakwamisha Kibaha isifikie mafanikio kwa huo muda wote?
Mimi siwezi kusema labda kuna waliofeli, ila naweza nikasema kila kitu ni wakati. Kama wakati umefika, tunasema sasa ni wakati wa Kibaha. Kwa maana hiyo basi hata viongozi watakaopatikana watakuwa na upeo wa kuweza kufanya jambo zuri. Kwa hiyo mimi naamini katika kushirikiana tu ndio kumesababisha haya yote.
Kabisa. Swala la mwisho, wewe ni mwandaaji wa Mamisi kama sikosei, utaliweka sawa hilo. Limefikia wapi? Watu wanaona ukimya, watu wanajiuliza kwamba ni namna gani ambavyo nini kinachoendelea, ukimya huu una nini? Hem, tuweke wazi na tumalize.
Kwa upande wangu ili kuvunja ukimya, niwaahidi kwamba sijakaa kimya, ila ni changamoto tu za maradhi, na sasa hivi umeona hali ya hewa imekuwa sio nzuri kwa kila mtu. Kwa hiyo nikawa niko nje ya muda, ila kibali changu bado kina run kufanya mashindano. Na sasa hivi nimeshaanza utaratibu kwa ajili ya mashindano ya mwakani. Kwa hiyo niweze kuambia kwamba Miss Pwani bado ipo, lakini bado nina mambo mengi makubwa ambayo naweza nikayashirikisha katika jamii na tukaweza kufanya mambo mengi zaidi.
Basi mimi ni kushukuru na nitakutafuta muda mwingine tulizungumze hilo kwa upana, kwa sababu ya muda umeenda, tutakutafuta tutazungumza kwa upana zaidi. Nikushukuru kwa muda wako.
Okay, shukrani, asante.
Asante sana.